Asante sana dokta.
Nashukuru sana.
Hiyo kitu nimeipenda jamani. Itengenezee uso wa nini? Hasira. Mimi naomba nimuulize swali kwa niaba yenu. Sasa hivi tumehamasishwa sana kutumia mafuta yanayomiminika, na maanisha Vegitable oil. Unaweza ukalisemeaje hili?
Okay. Nilisema kwamba mimi nilikuwa ni muhanga wa pumu ya ngozi. Pumu ya ngozi ni magonjwa pia ambayo yanawatesa sana. Labda nieleze. Pumu ya ngozi inaanzaje? Pumu ya ngozi inaanza na ngozi yako inaanza kushambuliwa na kinga ya mwili. Tunaita autoimmune disease. Lakini hii kinga ya mwili inaanza kuataki ngozi. Unaanza kuwashwa, unawashwa, unawashwa. Ukienda hospitali unaambiwa haya ni magonjwa ya kurithi. Kadiri ngozi inavyozidi kuwa kavu ndivyo unavyozidi kuwashwa. Kwa hiyo fanya nini? We hii itaisha tu, tumia hizi dawa steroid ambazo zinashusha kinga ya mwili isiendelee kupambana na adui. Wakati kinga ya mwili inapambana na nani? Na adui. Wewe unaambiwa tumia hizi dawa za kushusha kinga ya mwili ili kinga ya mwili isiendelee kumshambulia adui. Mimi sikutaka yule adui aendelee kuwemo ndani ya mwili wangu. Nilitaka nimjue huyu adui anaanzia wapi. Cha kwanza nilimjua ni sukari. Kwa nini sukari ilikuwa adui kwa mimi kuoshwa ngozi? Na wewe pia ambaye unapata uzito unaongezeka bila sababu za msingi, unajaribu kupunguza uzito hauondoki. Kuna kitu kinaitwa leaky gut. Leaky gut. Ukiwa na chujio lako, alafu lile chujio lako lilonalo likawa linapitisha majani ya chai, hilo chujio utalipenda? Kwa sababu hutalipenda, kwa sababu lile chujio linapitisha vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya. Sasa nikaja nikagundua kuna ugonjwa unaitwa leaky gut. Gut ni mfumo wa chakula. Kuliki ni kupenyeza. Kwa hiyo mfumo wa chakula unaanza kupenyeza vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya. Andika kwenye daftari ukasome kitu kinaitwa leaky gut. Baada ya hivi vitu kupenya ambavyo haviruhusiwi kupenya, unajua ni nini hivi? Kuna vyakula ambavyo havijameng'enywa vizuri vitapenya, kuna bakteria ambao hawastahili kupenya watapenya, kuna virus watapenya, kuna gluten ambayo ni protini ngumu ambayo inatoka kwenye ngano itapenya. Hivi vitu haviruhusiwi kupenya. Kinga ya mwili inatengeneza kemikali tunaita antibodies kwenda kuwashambulia hawa maadui. Kwa nini wamepenya? Antibodies huwa ziko specific, maana yake ni kwamba ikitengenezwa antibodies kuja kukuondoa wewe, haitakosea kwenda kumuondoa fulani. Yaani antibodies iliyotengenezwa kwenda kuondoa adui aliyevamia haziwezi kukosea kwenda kumuondoa fulani endapo tu wana mfanano kibiolojia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama wale vile vitu vimepenya ambavyo haviruhusiwi kupenya, kinga ya mwili inakosea. Badala ya kwenda kumuondoa adui, kinga ya mwili inaenda kushambulia sehemu zingine za mwili kama magoti, ngozi, mfumo wa chakula wenyewe, ubongo wako, unapata kipanda uso. Ndio maana mimi ngozi ilikuwa inawasha, gesi za mara kwa mara, constipation, usaulifu, kichwa kinakuwa kinauma mpaka huku upande mmoja. Kwa nini nilikuwa nasumbuliwa? Kwa sababu mwili ulikuwa kwenye vita, naita mcharuko sugu. Sasa nakuja kwenye swala la mafuta. Sukari inalisha mfumo wa chakula, inalisha bakteria wabaya wanaokaa kwenye mfumo wa chakula, halafu inaharibu mfumo wa chakula. Je, kuna vitu vingine si tu sukari? Nikaja nikaambiwa hivi, mafuta yasiyoganda tunayoyaita Vegitable oil ni mazuri kutumia kwa matumizi kwa sababu ni essential oil, ni essential. Maana essential maana yake mwili hauwezi kutengeneza vitu kama omega 3 na omega 6 ni essential, maana yake mwili hauwezi kutengeneza. Lakini hizi essential oil zinatakiwa ziwe katika ratio nzuri ili uwe mwenye afya. 1:1, yani uwiano wa 1 kwa 1 au karibia na hapo. Mfano 1:3, 1 uwiano wa 3, 1 uwiano wa 4. Kwa iwe 1:1 au karibia na 1:1. Sasa nikaja nikaambiwa kwamba sisi katika dunia ya leo tumezidisha kiwango cha omega 6.
Nikashangaa. Na kuzidisha kunasababisha nini? Kunasababisha mwili wako uvimbe. Tunaita systemic inflammation. Mwili unavimba. Unajua kuvimba kunakovimba. Mfano nikikupiga jiwe hapa, hapa panavimba. Lakini kuvimba hapa ni kwa muda mfupi, tunaita acute inflammation. Panavimba, panapotea. Panavimba ili kuweza kuzuia hiki kilicho hapa kisisambae.
Ni sawa.
Kwa this inflammation is protective, inakuzuia kisisambae. Sawa? Lakini kuvimba kwa mwili tunakoongelea ni kule unavimba bila dalili yoyote, bila maumivu, bila joto, bila kubadilika. Yaani wewe ni cool process. Ni kitendo cha kimya kimya. Wewe utakuwa unaona tu pressure inakuja, pumu ya ngozi inanyanyuka, kisukari kinakuja, upungufu wa nguvu za kiume, wakina mama maumivu wakati wa hedhi. Huwa nikiwazimia tu hiki kitu inaondoka. Na si chochote, ni kubadilisha tu vyakula. Hiki cha kwanza niliwaeleza kuhusu kitambi cha wanga, nikiwa namaanisha kwamba binadamu tumelemewa mfumo mbovu wa maisha unaotupelekea tulemewe magonjwa mengi, kitambi cha wanga. Lakini nikaja nikawaeleza pia kitu kinaitwa sayansi ya mapishi. Maana yake ni nini? Binadamu tunatakiwa tutumie jiko letu kujitibia, si hata kidonge, si hata supplements. Tunaelewana? Kwa nini chanzo? Kwa hiyo omega 6 ikizidi, sasa hivi unaambiwa kwamba Pastor Mbaga, kiwango cha omega 3 na omega 6 kiko 1:16.7. Na zingine tafiti zinasema hadi 1:20. Tumezidisha kiwango cha omega 6 ukilinganisha na omega 3. Sasa omega 6 kitaalam tunaita ni pro-inflammatory. Pro-inflammatory maana yake ni kitu kinachovimbisha.
Omega 6.
Omega 6 tunaita ni pro-inflammatory. Sitaki kwanza kwenda ndani zaidi, sitaki. Sawa. Kingine omega 3 inaitwa anti-inflammatory. Yaani wewe ukipata jeraha hapo, nikakimbilia diclofenac nikakupaka, au nikakupa labda kitu nikakupaka kikaondoa ule uvimbe, ni anti-inflammatory. Kwa yes, kinafifisha uvimbe.
Kimeshusha uvimbe. Uvimbe, sawa.
Kwa hiyo miili yetu sasa hivi imelemewa omega 6 na imepungukiwa omega 3. Ndio maana miili yetu imevimba na tumelemewa magonjwa yanayosababishwa na mpambano wa mwili. Sasa omega 3 inatoka wapi? Na omega 6 inatoka. Omega 6 kwenye lishe yetu ya kila siku inatoka kwenye vyakula tunavyokula. Mfano, vyakula, sahani zetu tunazotenga kila siku tunakula Vegitable oils tupu, kwa sababu ndio tunapikia mafuta yetu. Hiyo ni moja. Pili, ukikimbilia mikate, naomba niletee mkate pale, naomba niletee keki pale, naomba niletee mandazi pale, yamepikiwa kwa nini?
Kwa mafuta.
Soma zile ingredients za kwenye mkate, uwe wa brown uwe wa nini, soma ingredient. Utakuta kuna ngano, sukari, utakuta na nini. Katika western diet hii tunayotumia tunakula kiwango kingi cha omega nini? 6. Unashangaa kwa nini una fibroid. Mwingine anakuambia natafuta dawa ya kuyeyusha fibroid. Haipo. Dawa ya kuyeyusha fibroid ni ku normalize, ni kurudisha homoni zako normal, fibroid itapotea. Kwa hiyo omega 6 tumezidisha kwa sababu tunatumia sana Vegitable oils, na kila chakula ni vegetable oil. Kingine, omega 3 tumeipiga teke. Inapatikana wapi? Inapatikana kwenye, mnataka niseme?
Sema tu.
Mnataka niseme?
Sema tu.
Kwenye samaki. Wangapi wanakula samaki? Wanakula samaki. Safi sana. Omega 3 inapatikana kwenye mayai. Wangapi wanakula mayai?
Mayai yapi wana?
Wewe hata kama unakula ya wale kuku wetu taila wale, wewe nyosha mkono.
Ukutahira.
Nyosha. Wengine wao wananiambia doctor, mimi napenda wale ni walaini. Sawa, kuna kingine ni nini unafikiria naweza nikakitaja? Nyama pia ni greatest source ya omega 3. Kwa wale ambao wana enjoy tutaongea pia ni nzuri. Kwa hiyo kuna mafuta mengine, kuna almonds kwa wale ma vegetarian, kuna almonds, kuna flax.